Kwa majina naitwa Carlos Fernandez, mkurugenzi wa kampuni wa Event Masters na founder wa Food Carnival. Kwa leo ningependa kuwakaribisha waandishi wa habari kwenye event yetu ambayo inakuja. Ni event kubwa ambayo inaitwa Food Carnival kufanyika hapa Dar es Salaam tarehe 19 na tarehe 20 wa mwezi wa 10 pale uwanja wa Ufarasi au kwa wengine wanajua The Green Park. Ningependa kumkaribisha partner wetu na head coordinator wa event ya Food Carnival kuelekeza zaidi kinachotokea. Asanteni.
Kwa mara nyingine tena, msimu huu ni msimu wa pili, The Food Carnival tunawaletea International Food Carnival ambayo itashirikisha wapishi mbalimbali na kutakuwa na pop-up shop, kutakuwa na entertainment, kutakuwa na kids game na kutakuwa na parade carnival. Kuanzia saa 4 asubuhi mpaka usiku pale uwanja wa Farasi. Kutakuwa na entertainment kutoka kwa wasanii mbalimbali akiwemo DJ mkubwa Ali B atakuwepo pia. Hili sio tamasha la kukosa. Jitahidi sana uweze kushiriki wewe pamoja na familia yako. Ticket utazipata getini, wakubwa ni shilingi 20,000 na watoto ni shilingi 10,000. Ningependa kumkaribisha Mr. Ben Msofe aweze kutuelezea kuhusu Parade Carnival.
Asante sana Maureen. Kwa majina naitwa Benedict Msofe kutoka 361 Degrees na nipo hapa kwa niaba ya mkurugenzi wangu, mkurugenzi wetu Mustafa Hassanali ambaye yuko safarini kikazi. Tunayo furaha kuungana na ndugu zetu Event Masters, ni wadau wetu katika mambo mengi, na hii ni mara ya pili tunashirikiana nao kuandaa hii Amin Food Carnival, lakini kwa msimu huu tunakwenda kufanya kitu tofauti kidogo kinachojulikana kama Cultural Parade. Cultural Parade ni gwaride la amani whereby watu wanakuwa wana march barabarani wakionyesha nguo mbalimbali, kwa sababu lengo kuu la kufanya hii food carnival au hata cultural carnival, we want to celebrate culture. Tunataka kusherehekea tamaduni. Dar es Salaam na Tanzania iko vibrant kwenye culture tofauti tofauti, na ni swala ambalo halipingiki kwamba bara letu zuri la Afrika ni sehemu very crucial duniani katika uhifadhi wa tamaduni. We have the Masai, tuna Karimojong, kuna vibrant cultures ambazo zimeweza kuwa preserved kwa kipindi kirefu, ukiachia mbali swala zima la interference, mambo ya intercultural, wageni wanakuja, lakini tumejaribu kufanya ile preservation ya tamaduni zetu ambazo tunazo. So tunakwenda kushirikiana na ndugu zetu tena Event Masters kuandaa hii cultural parade ambayo litakuwa ni gwaride babu kubwa kabisa, litafanyika hiyo tarehe 19 mwezi huu pale tunaanzia viwanja vya Coco Beach. Tutakutana wote pale Coco Beach kuanzia saa 2:30 na tutamarch kwa hiyo parade kutumia tour drive kwenda kutokea kwenye huo uwanja wa farasi the Greens Park, ambapo ndo yanafanyika haya maonyesho ya Food Carnival. Sasa kuongelea zaidi kuhusu Food Carnival tunaye Bi Agnes kutoka Jane's Kitchen ambaye yeye sasa atatuambia kama tukishafika pale Greens Park what type of food to expect kuona, nini zaidi kwenye vyakula tunatarajia kuona. At the end of the day is all culture. Hiyo parade itaonyesha tamaduni za nguo. Tukifika pia kwenye vyakula, again it's culture. Food pia ni culture, ni tamaduni. Kwa hiyo Madam Agnes, karibu tujize tuone tunapata nini, aina gani za vyakula tuzitarajie pale Greens Park hiyo siku ya Jumamosi tarehe 19. Karibu sana.
Okay, asante.
Kwa majina naitwa Gabriel Fernandes, ni mkurugenzi pia wa Event Master. Napenda kutoa shukrani kwanza kwa waandishi wa habari wote mliofika hapa. Napenda pia kutoa shukrani kwa sponsors wote waliotuweza kutuwezesha katika hiyo event ya Food Carnival. Napenda kuwataja kwa majina. Kwanza ni Event Masters itself, Hugo Domingo, Coca-Cola, Africaf, Vodacom with M-Pesa, Aquasound, 361, Mjini FM, Befco, JB Studio, Mchawi Film, In Focus Studio, TBL, Revolution, Villa Maua, Calibintos, Rhythm Africa, Kila Kitu Production, Hugo Rentals, Advertising in Dar, MK Branding, Warehouse, Carpo, Totonoka, Chef Kalito, Istanbul to Dar, DJ Ali B. Pia tunapenda kuwashukuru volunteers watakaokuwa kwenye hiyo Food Carnival na staff wetu pia wote watakuwepo, tunawashukuru pia, na tunawakaribisha wananchi wote watakuwepo, tunawakaribisha na kusema asanteni sana.
Kwa majina naitwa Stella Matafu ama wengi wananifahamu kwa jina la Stente ama Dada MC, na kwenye hii Food Carnival yetu tuliifanya mwaka jana and I was the host, na mwaka huu pia I'm part of being the host. Nafurahi sana kuwakaribisha na tamani kuwasisitiza ndugu jamaa na marafiki, msiache kuja kwenye hii shughuli yetu tarehe 19 na 20 pale Green Park Oyster Bay. Usimwache mwanao nyumbani. Kama una rafiki yako, ndugu yako, mbebe, kwa sababu mambo mengi ni mazuri, vyakula aina mbalimbali vitakuwa vimeandaliwa pale na watu wapishi mbalimbali ambao tumejumuika nao kwa ajili ya kutufanyia ile siku kuwa nzuri. Kutakuwa kuna entertainment mbalimbali, na tofauti na ambavyo tumefanya mwaka jana, mwaka huu tumeongeza wigo mpana. Apart from food ambao tutakula, pia kutakuwa kuna pop-up shop. So kama unakuja you want to do a bit of shopping, kutakuwa kuna vendors mbalimbali ambao watakuwepo pale kwa ajili ya kuonyesha bidhaa zao. So it's not something to miss. You shouldn't miss at all. Tunaendelea kuwakaribisha mje. Kiingilio kama tulivyosema, wakubwa ni 20,000, watoto ni shilingi 10,000, na unaweza kuja kwenye 2 days consecutive kuja kutupa support tarehe 19 na pia tarehe 20 ukaja kutupa support. Na kikubwa kabisa, tunajua siku ya Jumamosi kuna derby ya Simba na Yanga na tumeandaa big screen. Kwa hiyo kama wewe ni mpenda mpira unaweza ukaja pale na ukaweza kuenjoy derby yako vizuri tu kabisa, una enjoy na jezi zako Simba Yanga fresh. Kwa hiyo naendelea kuwakaribisha sana. It's a big big big, na safari hii ndio maana hatujaita tu Food Carnival, tumeita International Food Carnival because kutakuwa kuna cuisines mbalimbali, Italian, Mexican, Indian, you name it, tutavipata pale. Karibuni sana sana sana.